Habari wapendwa, karibuni sana kwenye channel ya Anna Claire Shija. Katika hii channel mnafahamu mpaka sasa huwa tunazungumzia masuala mbalimbali ya maendeleo, tunapeana ushauri, tunasaidiana tips mbalimbali za kutuwezesha kuweza kuyapata mafanikio tunayohitaji katika maisha yetu na kuweza kuishi maisha bora zaidi ambayo tunatamani kuyaishi. Kwa hivyo nakukaribisha tena, kama wewe ni mgeni, karibu sana na asante sana kwa kutune in kuja kutazama video hapa. Lakini kama wewe tayari umekusha subscribe na kushukuru pia, na kwa wale ambao ni wageni basi nawakaribisheni sana sana sana. Tafadhali subscribe na uweke notification on ili uweze kuwa unapata videos kila ambapo nitakuwa nina share. Ninawakaribisheni sana sana na ninaamini kwamba kila mmoja yuko vizuri na yuko tayari sasa kuweza kupata ujumbe ambao nimeuandaa kwa siku ya leo. Siku ya leo nataka kuzungumzia kuhusiana na mafanikio, ni kwa namna gani unayapata. Mafanikio mojawapo ya njia kuyapata katika maisha yako ni kutatua matatizo ya watu wengine. Kwa hiyo mafanikio unayapata kwa kutatua matatizo ya watu wengine. Maisha yetu, mazingira yetu, kila siku tumezungukwa na matatizo ya aina mbalimbali. Matatizo mostly huwa tunafikiria ni vitu negative, ndio tunaona kwamba ni labda kitu ambacho ni cha changamoto ndio tunaona ni tatizo. Lakini matatizo yapo kila mahali. Kwa mfano, mtu anapoamua kusomea udaktari, anatibu watu, anatatua tatizo la ugonjwa. Kwa hiyo anapotatua tatizo la ugonjwa, ndipo ambapo anakuwa amepata fursa na yeye ya kuweza kujiingizia kipato na kuweza kuishi maisha yake, kuweza kuyamudu maisha yake. Kwa hiyo yeye anatatua tatizo la ugonjwa kwa wagonjwa wake. Amesomea udaktari, kwa hivyo anao knowledge na anao uzoefu wa kumwezesha kutibu watu. Kwa hiyo anatatua tatizo la magonjwa. Wako watu ambao ni general practitioners, madaktari ambao wanatibu magonjwa ya kawaida ya ujumla. Kuna wale ambao wamespecialize kabisa, wanakuta ni daktari wa wanawake, daktari wa watoto, amespecialize katika surgery na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo analitatua. Lakini kuna mtu mwingine katika mazingira yake ameona kabisa kwamba kuna sehemu fulani ambapo kuna watu wengi lakini hawana huduma ya chakula. Kwa hiyo anaamua kulitatua lile tatizo kwa kuanzisha biashara ya kuuza chakula. Tunawaita mamalishe au babalishe. Pale ametatua tatizo ambalo wale watu walikuwa wanakabiliana nalo. Unaweza kukuta labda watu wako site wanajenga, lakini katika hayo maeneo ya karibu karibu hakuna hoteli yoyote au sehemu yoyote ambao wanapata huduma ya chakula. Kwa hiyo mtu ameiona hilo tatizo na akaamua kulitatua kwa kuanzisha kutoa hiyo huduma ya chakula. Lakini katika kutoa hiyo huduma ya chakula tayari na yeye atakuwa anajiingizia kipato ambacho kitamwezesha kuweza kuyaishi maisha yake vizuri na kuweza kupata mafanikio. Lakini kuna mtu mwingine ameamua kuingia katika nafasi za uongozi, iwe ni mdiwani, iwe ni mwenyekiti wa kijiji, iwe ni mwenyekiti wa mtaa na kadhalika na kadhalika. Ameingia kwenye nafasi ya uongozi kwa sababu ameona anayo mawazo ambayo yanaweza kutumika atakapokuwa amepata hiyo fursa kuweza kuwasaidia watu kutatua matatizo yanayowazunguka katika jamii, lakini vile vile kuwasaidia kuweza kuishi maisha bora zaidi kwa kupitia mawazo yake. Kwa hiyo kuingia kwenye uongozi ni platform ambayo yeye anataka kuitumia kutatua matatizo ambayo wale wananchi atakaokuwa anawawakilisha watakuwa nayo katika lile eneo. Kwa hiyo ameitumia hiyo fursa, ameingia kwenye nafasi ya uongozi au amegombea, ameshinda, amefanikiwa kupata ile nafasi na anatumia sasa mawazo yake pamoja na ushirikiano wa wananchi anaowaongoza ili kuweza kutatua matatizo mbalimbali katika sekta mbalimbali kwenye eneo ambalo analiongoza. Kwa hiyo ndugu zangu, tukiangalia mifano iko mingi sana. Mafanikio yako yako katika kutatua matatizo ya wengine. Ndio topic kubwa ambayo tunaizungumzia leo. Mafanikio yako yako katika kutatua matatizo ya wengine. Na kwa mifano hiyo basi, wewe unaweza ukaangalia katika mazingira yako kwamba ni kitu gani ambacho kinaonekana ni tatizo na wewe unaona kwamba kiko ndani ya uwezo wako, unaweza ukakifanya ukakitatua. Kama bado hujapata elimu rasmi, haijalishi, angalia kile ambacho una uwezo nacho. Kwa mfano mdogo tu, unaweza kukuta kuna eneo watu wana uhitaji sana wa kupata huduma za kutuma fedha na kupokea fedha, lakini hakuna wakala wa mitandao mbalimbali labda ya simu ya kuwawezesha kupata huduma hiyo. Kwa hiyo wanalazimika kutumia gharama kubwa kusafiri umbali mrefu kwenda kupata hiyo huduma. Wewe katika eneo lako unaweza ukaamua kuanzisha ofisi ndogo ambayo inatoa huduma ya namna hiyo. Kwa hiyo huo ni mfano mmojawapo. Kwa hiyo katika mazingira yoyote yale, matatizo yametuzunguka sisi binadamu, na kupitia hayo matatizo sisi ndio tunapata fursa ya kuweza kufanya kitu katika kuyatatua, lakini katika ile hatua ya kufanya jambo kuweza kuyatatua yale matatizo, ndipo na sisi tunaweza tukajipatia kipato chetu, tunaweza tukajipatia fursa kubwa zaidi za kuweza kupata mafanikio na maendeleo. Kwa hiyo leo katika hii video, hebu nikushawishi uangalie katika mazingira yako ya kawaida kabisa, unapoishi, unapofanya kazi, hata vyuoni, wale ambao wako bado ni wanafunzi, unaweza ukakuta wanafunzi wenzako wana changamoto ya kupata baadhi ya mahitaji labda yako mbali sana. Wewe ukaamua kutumia boom lako kidogo, ukanunua yale mahitaji, ukawa wao unawauzia, basi ile faida kidogo unaopata inakusaidia wewe kuongezea katika matumizi yako ya kila siku unapokuwa pale chuoni, na ukajikuta kwamba unaweza ukafanya masomo yako kwa utulivu kwa sababu mahitaji yako yote unayo. Kwa hiyo utakuwa sio tu umeweza kuwasaidia watu kupata ile huduma waliokuwa wanaikosa, lakini vile vile wewe utajikuta pia umeweza kujipatia kipato na kuweza kuwa katika mazingira mazuri zaidi ya maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo tuangalie matatizo yalipo na tuangalie namna ambavyo tunaweza kuyatatua, kwa sababu hilo ni daraja la sisi kuweza kupata mafanikio. Mpaka wakati mwingine tena, mimi naitwa Anna Claire Shija na kukaribisha sana. Kama umeipenda hii video, tafadhali usiache kulike na kushare pamoja na kucomment, na mpaka wakati mwingine tena, ninawatakia mafanikio.